Habari za leo na habari za wakati huu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, na ni mimi mtangazaji wako na mwenyekiti wa kipindi cha siku ya leo, Mr. Neneka Katengu kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kibamba. Nikukaribishe kwa wakati huu mzuri ili tuweze kushirikiana kwa pamoja katika kipindi hiki kizuri cha shule ya Sabato. Karibu sana. Na wakati huu tunamkaribisha mtoto wetu ambaye ameshajiandaa kwa ajili ya somo na fungu la kukariri. Karibu sana.
Jina langu ni Ena Steven, ni mshiriki wa kanisa la Kibamba. Ninakwenda kuwaletea fungu la kukariri pamoja na ombi. Fungu letu linatoka katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 7. Nalo linasema, kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini unapaswa uishinde. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu ishie juu mbinguni, asante kwa neema yako na rehema zako. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa nasi katika maisha yetu, umekuwa nasi katika muda wa siku 6 za kazi hadi kufika siku hii ya leo. Jina lako litukuzwe. Tunasema asante Bwana katika masaa haya, vipindi hivi tukapate kubarikiwa. Mtazamaji anayetazama na msikilizaji, Bwana ukapate kumbariki. Lakini wapo ambao wamekuja na shida mbalimbali, hebu ukawajibu sawasawa na neema yako. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi, tunajikabidhi kwako tukiamini kwa jina la Yesu, amina.
Nilipokosea nilistahili kifo. Yesu kwa upendo katoa maisha, gharama yangu ilikuwa nife. Yesu nakupenda.
Umenipa vyote ninavyohitaji, utajiri umenipa. Najiuliza nitalipa nini kwako, napaswa nikuabudu. Nikumbuke Bwana utakaporudi, niwe katika wateule. Shida za dunia zisinitenge nawe, nikumbushe Bwana ukaribu kuja. Umenipa vyote ninavyohitaji, utajiri umenipa. Najiuliza nitalipa nini kwako, napaswa nikuabudu. Umenipa vyote ninavyohitaji, utajiri umenipa. Najiuliza nitalipa nini kwako, napaswa nikuabudu. Umenipa vyote ninavyohitaji, utajiri umenipa. Najiuliza nitalipa nini kwako, napaswa nikuabudu. Napaswa nikuabudu. Napaswa nikuabudu.
Okay, tunashukuru sana kwa somo hili zuri na fungu la kukariri hilo ambalo tumeweza kulisikia na ombi zuri la kichungaji kabisa kutoka kwa binti yetu mzuri huyo. Basi nikukaribishe pia katika kipindi kingine kizuri cha ukuzaji. Kaka Johni, nikukaribishe pia katika hilo. Karibu sana.
Karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi chetu hiki cha shule ya Sabato. Lililoko mbele yetu ni somo la ukuziaji, ni ikiwa ni Aprili 16, 2022. Somo linasema gonga hodi mara tatu, ukiona kimya ondoka. Limeandaliwa na mchungaji Mshana Junior. Linasema mchungaji anaelezea kisa kwamba miaka fulani iliyopita alikuwa ni mwinjilisti wa vitabu. Alikuwa akifanya kazi ya uinjilisti wa vitabu kabla ya kuwa mchungaji. Wakati fulani alitembelea maeneo ya Mwananyamala, alikutana na geti limeandikwa gonga hodi mara tatu, ukiona kimya ondoka. Alipoona ule ujumbe alitabasamu kidogo, na baada ya kutabasamu aligonga hodi kwa mara ya kwanza, akaona ni kimya. Akarudia tena kugonga hodi kwa mara ya pili, akaona ni kimya. Akagonga mara ya tatu, akaona kimya. Alafu akavuta subra kuona nini kitatokea, maana maelekezo yanasema bisha hodi mara tatu, ukiona kimya uondoke. Lakini kwa muda fulani akakaa akakaa akasubiri, akaona ni kimya zaidi. Akaamua kugonga kwa mara ya nne, tofauti na maelekezo yalivyokuwa yakitaka. Akagonga kwa mara ya nne. Alivyogonga kwa mara ya nne akakuta tena ni kimya, akaamua aondoke. Wakati anataka kuondoka, geti likafunguliwa. Geti lilivyofunguliwa, anasema alikutana na mtu wa ajabu, yani mtu anatisha, ana nywele ndefu, alafu yani mithili kama hajawahi kukutana na kitana zile nywele. Alianza kuogopa, lakini kwa sababu alikuwa yuko kazini, alitabasamu kidogo. Lakini mbali na kutabasamu, kwenye nyuso yake alionyesha kuna uoga fulani. Maana unapokutana na mtu alafu kwa maelekezo yale, gonga hodi mara tatu, ukimaliza kugonga hodi ondoka, alafu unakutana na mtu wa staili ile, kidogo hata kama ni wewe ndugu mtazamaji, kidogo unapata shaka. Lakini wakati anakutana naye akamsalimia. Baada ya kumsalimia akamuuliza, hukuona maneno yaliyoandikwa kwenye geti? Akasema niliona. Unaweza ukayasoma? Akasema yes, naweza nikayasoma. Yameandikwaje? Gonga hodi mara tatu, ukiona kimya uondoke. Kwa nini wewe uko hapa? Akamwambia ondoka. Kwa utaratibu mzuri tu na kwa hekima akaamua aondoke. Wakati anaondoka akaenda kutafakari, kwa nini nilikosea maelekezo ya mara ya kwanza, na kwa nini sasa hivi natakiwa tena nifanye nini? Alivyoenda baada ya siku tatu akarudi tena, kwa sababu tayari alikuwa ameishajifunza namna ya kumfikia yule mtu. Akaja akagonga mara tatu kama maelekezo yalivyokuwa yanataka, na mwisho wa siku akatoka yule mtu. Akamuuliza, ni wewe tena? Kwa nini umekuja tena? Wakati mara ya kwanza nilikwambia hapa hapastahili kuingia mtu. Akamwambia, rafiki yangu, nimekuletea mlinzi wa nyumba yako, mtu ambaye anaweza akailinda nyumba yako. Na anasema akampatia kitabu cha Tumaini Kuu na Vita Kuu. Baada ya kupatiwa kile kitabu alivutiwa sana, baadaye wakaagana akaondoka. Baada ya wiki mbili akaamua tena amtembelee yule mtumishi wa Mungu aliyempatia kitabu. Alipoenda kwa kweli siku hiyo alibisha kweli mara tatu, lakini baada ya kugonga mara tatu alikaribishwa ndani, wakakaa wakazungumza. Yule mtu akamuelezea, bwana, mimi nilikuwa ni mtu fulani ambaye nilikuwa ninafanya matukio ya ajabu sana kwenye jamii. Nilikuwa ni jambazi na nasema wakati anamuelezea hakuwa anamuelezea tu hivi hivi, akamletea na vile vitu alivyokuwa akivitumia kwenye shughuli zake. Mojawapo kulikuwa na silaha za moto, kulikuwa na silaha zingine za manondo, manini. Tunajua watu ambao wanafanya hizi kazi wakati mwingine wanatumia hivyo vitu. Kwa hiyo baada ya kufikia hiyo hatua akamkaribisha kanisani Sabato iliyofuata. Sabato iliyofuata wakaambatana, anasema walishinda naye asubuhi mpaka jioni, lakini mwisho wa siku akamwambia, kwa sababu uko chini ya mikono salama, mikono ya Mungu, ninakushauri sasa uende kwenye taasisi zinazohusika na haya maswala ili kukabidhi vitu ambavyo ulikuwa ukivitumia wakati fulani ambapo ulikuwa ukifanya uhalifu. Ni kweli ilifanyika hivyo, na wakaenda kituo cha polisi mahali wakavisalimisha kwa serikali, na hatimaye mwisho wa siku yule mtu akaachiliwa huru. Na baada ya kuachiliwa huru, nini tunachojifunza au ni kwa nini mchungaji analeta somo hili ili tujifunze kupitia hili somo? Anasema shule ya Sabato na uinjilisti wa vitabu Ni vitu ambavyo havitengani, vinaenda kwa pamoja. Anasema shule ya Sabato, kama tungegundua kwamba ni sehemu ambayo tunapata shuhuda nyingi ambazo zinawakuta watu katika jamii, zinawakuta watu katika maisha, na tukaamua kuwasaidia, huenda katika shule ya Sabato tungekuwa na wageni wengi ambao wangevutiwa na shule ya Sabato na kubadilika kabisa. Anasema tujenge utamaduni kwanza wa kusoma vitabu, lakini pili tujenge utamaduni wa kutembelea watu na kutoa ushuhuda, ili shule ya Sabato ipate kuwa na mvuto na hatimaye shule ya Sabato ikue, maana ndiko washiriki wapya wanakozaliwa. Mungu hakubariki sana. Ninaamini kabisa kupitia hili somo umebarikiwa na wewe utapiga hatua kwa ajili ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, kwa ajili ya uinjilisti wa vitabu, kwa ajili ya uinjilisti kupitia shule ya Sabato. Bwana akubariki sana.
Asante sana, asante sana, asante sana kaka John. Basi pia tunataka twende tukatembelee nchi za nje, tuone namna kazi ya Mungu ilivyofanyika katika mataifa ya wenzetu kupitia somo letu zuri la utume ulimwenguni. Basi ambao wamejitahidi na kufanikiwa kutembelea kule kwa wenzetu na kupata habari mbalimbali, basi tunawakaribisha kwa kutuletea somo la utume wa nchi za nje.
Karibu mtazamaji na msikilizaji wa Morning Star Radio pamoja na Rock FM. Karibu sana katika kipindi cha Shule ya Sabato. Jina langu ni Maureen Anyango Odiero nikiwaletea somo la utume. Somo la tatu, kichwa cha somo, mimi ni mtu mfu. Linatoka katika nchi ya Zimbabwe na ni sehemu ya pili ambayo linaletwa kwetu na mwinjilisti mmoja ajulikanaye kama Alfred. Mwinjilisti huyu baada ya miaka 11 apata ufadhili wa kwenda kusomea masomo ya uchungaji, lakini kuna miujiza kadhaa ambayo ilimtokea kabla ya kwenda masomoni. Tunapata kwamba miezi 4 kabla ya mwaka wa masomo kuanza, mwinjilisti huyu alipata ajali pamoja na mke wake Fortunate ambaye pia alijulikana kwa jina la Bahati. Lakini katika ajali hii anaona ukuu wa Mungu katika maisha yake. Kumbuka hii ni sehemu ya pili na mwendelezo wa kisa hiki cha mwinjilisti huyu. Muujiza wa kwanza ilimtokea kwa kunusurika ile ajali mbaya wakiwa wameketi katika kiti cha mbele na mke wake, walinusurika kwenye ajali ile, maana watu waliokuwa wamekaa nyuma yao hawakunusurika kwenye ajali ile, hakunusurika mtu yoyote. Kwa muujiza wa kwanza kunusurika kwenye ajali, waliuona ukuu wa Mungu. Lakini pia muujiza wa pili ni kutokupooza. Kwa nini kutokupooza? Baada ya ajali ile mbaya, tunapata kwamba mwinjilisti huyu alipata mazoezi mbalimbali ya viungo katika hospitali moja, lakini mwalimu wa mazoezi yale alishangaa alipoitazama ile picha na kumuuliza, je, wewe ni mtu wa maombi? Lakini mwinjilisti huyu aliweza kujibu ndio, na akamuuliza kwa nini alikuwa anamuuliza vile. Baada ya pale yule mwalimu akamwambia, kutokana na picha hii ninayotazama ni kwamba ulitakiwa uwe umepooza. Picha hii inaonyesha kwamba huyu mtu angepaswa kupooza kutoka shingoni hadi unyayo. Lakini kinachoshangaza ni kwamba wewe hauna hali hiyo. Basi yule mwalimu akamwambia, itapaswa mimi kufanyia mazoezi kwa umakini zaidi, maana picha hii inatisha. Lakini muujiza wa tatu, mwinjilisti huyu na msimuliaji wa kisa hiki anasema hakuelewa jinsi gani gari la wagonjwa lilifika eneo la tukio. Maana baada ya ajali ile ilitokea gari ghafla na akaweza kupelekwa katika hospitali ile kwa ajili ya kupata matibabu. Huu ulikuwa ni muujiza mwingine. Lakini pia anasema alivyoweza kupata ufadhili wa karo kwenda kusomea masomo ya uchungaji katika kile chuo cha Solusi kule nchini Zimbabwe, chuo kikuu. Maana alikuwa ni mwinjilisti tu, lakini kupata ufadhili ule wa kwenda kusomea uchungaji ilikuwa ni muujiza wa pekee katika maisha yake, miezi 3 kabla ya kupata ajali ile. Muujiza wa nne ni jinsi alivyopata ufadhili wa karo kwenda kusoma masomo ya kichungaji katika chuo kile cha Solusi kilichopo nchini Zimbabwe, kwa sababu yeye kama mwinjilisti kupata ufadhili aliona kwamba ni muujiza mkuu katika hali ya kumtumikia Mungu wake. Lakini muujiza wa tano ni matibabu yaliyokuwa ni gharama sana, ambaye aligharimu dola 36,000 ambazo kwa hela za Kizimbabwe zilikuwa ni fedha nyingi sana. Kwa namna yeye na mke wake walivyokuwa wasingeweza kumudu yale matibabu, lakini Mungu aliweza kumsaidia na kupata matibabu kwa gharama hizi ambazo zilikuwa ni za juu sana. Lakini kubwa kuliko miujiza yote ni pale ambapo alitakiwa kufanyiwa upasuaji. Na alipotakiwa kufanyiwa upasuaji, bingwa wa upasuaji aliyehusika na upasuaji wa shingo na uti wa mgongo alikuwepo nchini Zimbabwe wakati alipokuwa anapata ajali ile.
Lakini cha ajabu kwamba bingwa huyu alikuwa ameshapangwa kusafiri kwenda nchini Ufaransa na alikuwa ameshakwisha kukata tiketi siku ambayo alitakiwa kufanyiwa upasuaji. Lakini cha ajabu sana kwamba yule daktari bingwa alipatikana katika eneo lile na kumfanyia huyu mwinjilisti upasuaji ule asubuhi, ndipo mchana akaweza kuondoka. Lakini baada ya miujiza hii, endelea nasi katika kisa hiki ambacho ni kisa cha kusisimua kinachoonyesha jinsi Mungu anavyojibu maombi kwa nyanja mbalimbali na miujiza anayotendea katika maisha yetu. Endelea kubarikiwa ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Morning Star na Rock FM.
Kwa majina naitwa Miriam John Swai. Baada ya Alfred kuendelea kutendewa miujiza na Mwenyezi Mungu, Alfred alijiuliza ya kwamba kwa nini Mungu alimnusuru na ile ajali mbaya iliyompata. Lakini akaendelea kujiuliza tena na pia akajijibu mwenyewe ya kwamba huenda Mungu alikuwa bado anakusudi naye katika shamba lake la mizabibu, bado hapakuwa na wakulima wa kutosha, ndio maana akamweka hai. Lakini swali la pili ambalo aliendelea kujijibu ni kwamba Mungu, Alfred pamoja na mke wake hawakuwa kiroho sawasawa, ndio maana Mungu aliamua kuwanusuru na ile ajali. Mungu aliendelea kuonekana katika maisha ya Alfred, aliendelea kumtumikia Mungu, aliendelea kusogea karibu na Mungu zaidi baada ya yale mambo yote kumpata na baada ya Mungu kumuokoa katika ile ajali na vitu mbalimbali ambavyo aliendelea kumtendea. Disemba 23 mwaka 2015, ile siku ambayo alipata ajali, Alfred hakuamini kwamba ameweza kuokoka kutoka katika ile ajali. Ndipo ambapo baada ya kupona aliamua kuelekea katika chuo cha Solusi huko Zimbabwe na kuendelea na masomo yake ambapo alikuwa ashapata ufadhili. Mungu akaendelea kuwapigania na tena na tena mpaka mwisho.
Kwa mapumziko mafupi basi tuweze kupata wimbo ambao utatubariki katika kipindi hiki. Karibuni sana.
Heri nimwimbie Bwana nikiwa na nguvu, hata kama nikilala mimi nilale na Yesu. Hata kama nikilala mauti, mimi nitalala nikimngojea Bwana.
Afya niliyo nayo ni neema ya Bwana. Nitamsifu Mungu muda ninaoishi. Nitamwimbia Mungu wangu ningali hai.
Siku nikifa sitaweza kumsifu Mungu wangu. Heri nimwimbie Bwana nikiwa na nguvu, hata kama nikilala mimi nilale na Yesu.
Ni heri niimbe nikiwa na nguvu, taji langu hilo.
Hata kama nikilala mauti, mimi nitalala nikimngojea Bwana.
Oh yeah. Wewe ni Mungu, nitasifu jina lako.
Pokea sifa na utukufu Mungu wangu leo.
Wewe Yesu,
Haleluya. Pokea sifa na utukufu Mungu wangu leo. Haleluya. Nitaziimba sifa zako milele zote.
wewe Yesu, Daddy, oh, yeah. Nitasifu jina lako, oh yeah. Sitachoka kuimba, ni wewe Yesu, oh yeah. Yeah.
Asante kwa kuendelea kubarikiwa na kipindi chetu, wewe mtazamaji na msikilizaji wetu, kupitia njia mbalimbali ambapo unatupata, wengine kupitia mitandao ya kijamii. Tuna shukuru kwa uwepo wenu, lakini pia tunashukuru kwa wale msikilizaji wetu kule Mbeya kwa maana ya Rock FM. Tunathamini uwepo wako na Mungu aendelee kukubariki kupitia kipindi hiki. Wakati huu tunataka tusikilize kipindi cha Nature Talk kutoka kwa mtumishi wetu Nyegele, Peter Nyegele. Endelea kubarikiwa na vipindi vinavyoendelea.
Halo mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio pamoja na Rock FM Radio inayopatikana pale jijini Mbeya, na kukaribisha katika Sabato tena siku ya leo hii, ikiwa ni shule ya Sabato. Ni kuwezi kukwambia tu Sabato njema. Mimi kwangu ni njema sana, ni wakati wa pekee sana ndani ya shule ya Sabato, wakati ambapo unaweza kuungana nami katika kuangalia ni neno lile la asili, ni kitu gani tunaweza tukakiongelea leo kama uhalisia wa maisha yetu, hasa hasa tukimwangalia Mungu katika uumbaji. Siku zile za uumbaji zilikuwa ni siku ambazo Mungu alijiinua katika hali ya pekee sana. Uwepo wake unaonekana kupitia kazi ya uumbaji. Uumbaji wote unatangaza kazi ya mikono ya Mungu na unatangaza ukuu wa Mungu. Nami leo kama ilivyo ada katika kipengele hiki Nature Talk, nimekuandalia kitu cha pekee sana. Huenda unakifahamu au hukifahamu, leo utapaswa kujifunza. Leo tunamzungumzia nani? Leo tunamzungumzia kiumbe mwingine anaitwa popo kwa jina la Kiswahili, kwa jina la Kiingereza wamemwita bat. Ni jinsi gani jina hili bat liliweza kupatikana? Unapoangalia etymology ya viumbe hawa unagundua kwamba jina hili limetokana na uhalisia kutoka kwenye maneno ya Kijerumani na Kispanish, kutoka katika lugha za Kijerumani na Kispanish. Katika nchi ya Ujerumani hawa wanaongea Kidachi na Waspanish wanaongea Spanyola. Kwa lugha ya Kiswahili unaweza ukasema hivyo. Lenye matamshi yaliyokuwa yakitamkwa Natbaka. Natbaka ikiwa na maana ni night bat, ni mnyama huyu bat ni popo wa usiku, ni kiumbe anayeonekana usiku, na ni wazi kabisa popo ni nocturnal creature, ni kiumbe ambao anafanya maisha yake ya kujitafutia hasa nyakati za usiku. Popo ni kiumbe wa aina gani? Wengine wanasema ni ndege, wengine wanasema ni mnyama, lakini mimi nakwambia popo ni mnyama ila si ndege. Na hapa inajidhihirisha katika kuangalia madaraja na madarasa ya viumbe hai katika mgawanyo wa kibaiolojia, yani classification. Sasa tunaanza moja kwa moja katika madaraja ya kibaiolojia kuangalia mnyama huyu anapatikana katika ufalme gani, anatoka katika ngeli gani. Mnyama huyu popo au bat anapatikana kutoka katika ufalme kingdom ni Animalia. Oho, huyu anamaanisha ni mamalia. Animalia ni mamalia, na anatoka katika failamu yake ni Chordata, na anapatikana katika klasi ni mamalia, na kledi yake ni Clotifera. Clotifera ndio kledi anayotoka na oda yake inakuwa ni Chiroptera. Chiroptera ambayo hii iligunduliwa na Blankenbach mwaka 1779. Hapo nimejaribu kumwelezea kiumbe huyu katika mtazamo wa kibaiolojia. Popo ni kiumbe wa pekee sana ambaye maumbile yake yanaweza yakamtambulisha kuonekana kama ndege kwa sababu mikono yake ya mbele, forearms, zimegeuzwa na kuweza kuwa na mbawa. Hizi mbawa zake zimetokana na lea nyembamba sana ya ngozi ambayo hii imekuwa na kitu tunasema membranes. Hizi membranes zinaweza zikawa katika mifumo tofauti. Kuna cell membranes, lakini zinaweza kuwepo katika skin membranes, au kwa jina jingine unaweza ukaita patagamans. Patagamans ni aina ya hizi Membranes ambazo zipo katika ngozi iliyokaa nje iliyoshikilia kutoka kwenye ncha ya bega lake kuelekea kwenye usawa wa vidole vyake katika mkono wake wa mbele, ambavyo vimeshikana na ndiyo inayoweza kumsaidia yeye kuruka. Kama nilivyokuambia, ni nocturnal, ni kiumbe ambaye anaonekana usiku akifanya maisha yake, akijitafutia chakula na nyakati za usiku kuliko nyakati za mchana. Popo wanapenda kuwa katika kuishi kama jamii kubwa inayokaa sehemu moja. Na labda nikianza kuangalia, tuone physical body structure, tuangalie maumbile ya kiumbe huyu. Tuko na popo wa aina nyingi. Duniani kote kuna takribani species 1400 za popo. Popo wanapatikana katika aina hizo 1400. Lakini leo tunamzungumzia huyu anaitwa Kit Hog-nosed bat. Kit Hog Nose Bat, au unaweza ukamwita Bumblebee bat. Huyu ni popo ambaye anapatikana sana katika mazingira yetu ya equatorial regions, maeneo ambayo ni tunaishi sisi, maeneo ambayo ni tropical pia anaweza akapatikana, lakini asiwe na tabia kama za popo huyu pia. Tunapomzungumzia huyu popo, urefu wake anaonekana kuwa na inchi 1.8 hadi inchi 1.10, .95 anaonekana ndio urefu wake, lakini vile vile kutoka bega hadi bega anaonekana kuwa na inchi 1, na vile vile uzito wake anaweza akawa tu na gramu 6 hadi gramu 10, inategemea na mazingira na uwepo wa hali ya hewa na chakula ambacho kitaweza kumsababisha aishi vyema. Hapa nimejaribu kumchambua katika mtazamo huyu. Popo ana mambo mengi ambayo tunaweza tukayazungumzia leo. Popo kwa kawaida ni kiumbe kama nilivyokuambia, anajitafutia chakula nyakati za usiku na anapenda kula wadudu. Sehemu yoyote ambayo kuna wadudu, kitu ambacho kinaweza kuwapa mashaka sana katika kufanya maisha yao ni kuwepo na makazi ya popo. Popo anakula wadudu, mbu, anakula wadudu wadogo sana, lakini wadudu kama mende na wadudu wengine wote, popo ndio huwafanya chakula. Jambo ambalo unaweza ukawa hukuweza kulijua kutokana na maisha ya popo. Popo ndiyo kiumbe ambaye anafanya kazi kubwa sana katika pollination ya mimea kama miembe, kama maparachichi na ndizi. Yaani unaweza ukasema pasipokuwa na popo, unaweza ukasema bye bye katika swala la mimea hii. Mimea hii haiwezi ikawa na uzalianaji kama popo watakuwa hawapo. Kumekuwa na kasi kubwa ya kuonekana pollination ikifanywa na vipepeo pamoja na nyuki kwa asilimia kubwa sana, na baadhi ya wadudu wadogo wadogo hasa wa maporini pia wanafanya kazi ya pollination. Lakini popo anaifanya kazi ya pollination kwa kiwango kikubwa katika mimea ya ndizi, katika mimea ya miparachichi pamoja na miembe kwa kasi kubwa kuliko kiumbe mwingine yoyote. Hivyo wataalamu wanasema kabisa kama hakuna popo, sema kwa heri kwa mimea hii, ni kwamba mimea hii itatoweka kabisa. Huenda hilo kupata kujifunza. Popo ni mnyama anazaa kama mamalia wengine wanavyozaa na ananyonyesha pia, lakini maumbile yake ni madogo na anapaa kama vile unavyomwona ndege. Ni jambo la kushangaza. Jambo jingine ambalo naweza nikamzungumzia popo, popo yeye hana maadui wengi zaidi ya wanadamu, kwa sababu baadhi ya jamii wanamtumia kama chakula, lakini si kwa mujibu wa Biblia inavyotuelekeza. Popo hapaswi kuliwa kwa mujibu wa Biblia. Lakini katika nchi za China, katika nchi za baadhi ya nchi za Ulaya na hata baadhi ya nchi za Kiafrika, yapo makabila ambayo wanamtumia popo kama chakula. Si vyema kumtumia kama chakula popo kwa sababu Biblia imetukataza, lakini licha tu ya Biblia kukataza, ulikuwa ni mpango maalum wa Mungu katika kutuondoa na baadhi ya magonjwa ambayo huenda yanapatikana kutokana na kiumbe huyu. Kiumbe huyu yuko na shida moja. Kupitia ngozi ya popo na hewa inayotoka ndani yake, popo ni rahisi kukusababishia ugonjwa wa rabies. Rabies ni kichaa cha mbwa. Ana uwezo wa kusababisha ukapata kichaa cha mbwa. Lakini vile vile Yapo magonjwa mengi na ya ajabu ambayo mengine huenda hatujaweza kuyafahamu, yakiwa labda na hali ya kutofahamika kutokana na kutokuwa na dalili au ni jambo ambalo halijafahamika kitaalamu kama ni diagnosis. Lakini kwa uhalisia ni kwamba kiumbe huyu ni rahisi sana kuleta matatizo, hasa katika swala zima tunasema cardiovascular accident, matatizo ya moyo, kwamba unaweza ukajikuta kwenye shida ya matatizo ya moyo kutokana na kiumbe huyu. Lakini licha ya hivyo, popo amekuwa akiaminika na jamii nyingi, hasa katika watu tunaotoka barani Afrika, tukihisi kwamba basi popo ndio kiumbe anayetumiwa na wachawi na waganga na wazihiri na mambo kama ya aina hiyo. Lakini nachoweza kusema ni kwa sababu tu anaonekana maisha yake anayafanya sana usiku, na wanapenda kukaa sehemu zenye miti mikubwa ambapo hawataweza kupata usumbufu. Hicho ndo kikawa labda ni sababu. Ni kama vile vile bundi anavyoonekana kwamba ni kiumbe ambaye anaonekana usiku tu, basi anatumika hivi. Bundi akilia kwenye paa la nyumba, watu wanakuwa na shida wakifikiri mambo mengi ya ajabu. Lakini Mungu amewaumba viumbe hawa kutafuta nyakati za usiku. Ni nocturnal creatures, ni viumbe ambao wanajitafutia wakati wa usiku na si vinginevyo, si vinginevyo kama mwanadamu anavyoweza kufikiri. Leo nimemleta popo kwako mpendwa, nimemleta tuweze kuona ukuu wa Mungu. Mungu ni mkuu kwa sababu viumbe vingi ambavyo vimeijaza dunia Mungu alivitamka na vyote vikawa. Unaweza ukajiuliza ni ukuu kiasi gani? Mungu wetu ni mkuu katika hali ambayo sisi wanadamu hatuwezi tukakaa na tukaelezea tukafika mwisho. Jambo moja nalolisema ni kwamba kila kiumbe unachokiona katika dunia, fahamu kwamba kinautukuza ukuu wa Mungu, kinauwakilisha vyema ukuu wa Mungu. Iwe wewe mwanadamu, iwe kiumbe chochote unachokiona, hata ni grasshopper, panzi, hata kama ni anti, mchwa, wote hawa kila mmoja anauwakilisha vyema ukuu wa Mungu, tofauti vile na mwanadamu anavyoweza kufikiri. Ninachoweza kusema ni kwamba tunapokuwa katika Sabato takatifu na tunapokuwa na tafakari juu ya viumbe vya Mungu, lengo letu si kujifunza kuona Mungu amewaumba viumbe katika mitazamo gani na hali inapokuja katika maelezo ya kisayansia kueleza mambo mbalimbali. Lengo letu kuu, tunahitaji kuona ukuu wa Mungu unavyotuwakilisha vyema katika maisha yetu, hasa katika masaa ya matakatifu tunapotafakari juu ya Sabato. Sabato ni agano la Mungu na mwanadamu katika kupeana upendo wa dhati. Mungu alimpenda mwanadamu kupita upeo. Sisi ni kipi tunakirudisha kwake katika kila juma? Tumepewa siku moja, siku ya Sabato, ambapo tutakuwa na pumziko katika kuwakilisha ukuu wa Mungu. Na pumziko la Sabato tunatakiwa kuwakilisha akili zetu, mawazo yetu na kila kile ambacho tunafikiri kwamba kinakuwa ni sehemu ya maisha katika siku ya mwanadamu. Kinapaswa kuelekeza kuona ukuu wa Mungu na unyenyekevu wa Mungu katika maisha yetu utatupa baraka. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio pamoja na Rock FM. Tunapofika mwisho wa kipindi hiki, baraka za Bwana ziendelee kuambatana nawe na utakapoendelea na vipindi vingine ndani ya shule ya Sabato, na mara baada ya shule ya Sabato utakapoweza kujiunga na vipindi vingine, ikiwa ni pamoja na mwongozo wa kujifunza Biblia, na hata baadaye ukaingia ibada kuu ambayo tunakuletea kupitia vituo vyako hivi pendwa vya utangazaji. Mungu azidi kukubariki. Ninakutakia Sabato njema na ibada njema. Barikiwa sana.
Na kushukuru mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Shule ya Sabato kupitia Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa kipindi hiki hiki kupitia Rock FM kule Mbeya. Tunaendelea kukukaribisha sana katika kipindi hiki kizuri. Basi tumetoka kusikiliza somo zuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu Peter Nyegere kupitia kipindi hiki cha Nature Talk. La sasa hivi tunafunga kwa ombi, na baada ya ombi tutakuletea wimbo kutoka katika kikundi kizuri cha Samaritan Singers. Basi tuombe. Baba mpendwa, Mungu wa mbinguni, tunakuja mbele zako wakati huu watoto wako pamoja na msikilizaji na mtazamaji wetu ambaye tumekuwa tukishirikiana naye katika kipindi chetu cha leo. Wakati huu tunapobarikiwa zaidi na vipindi vinavyoendelea, tunajikabidhi mikononi mwako na ukaendelee kutubariki sawa sana mapenzi yako katika siku nzima ya leo. Tunaamini ya kwamba utaendelea kututia nguvu, kutubariki katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mpenzi mtazamaji, tunapohitimisha kipindi chetu cha shule ya Sabato siku ya leo, tunawakaribisha kikundi hiki cha Samaritan Singers kwa kuhitimisha kipindi chetu hiki kizuri cha shule ya Sabato siku ya leo. Nipende kukushukuru kwa kushirikiana nasi, kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki. Barikiwa kwa wimbo mzuri kutoka kwa Samaritan Singers. Kwa heri, karibu sana.
Takasa mioyo yetu, uifanye kuwa dhabihu safi, tuweze kukuona uso wako katika maisha yetu. Takasa na miili yetu, uifanye kuwa hekalu takatifu, tuweze kukutana na wewe Bwana katika